Nje. Toka nje. Nje. Chukua tunguli yako, lingine siko chini. Toka nje. Toka nje. Sina mrembo. Matunguli wapi? Toka hebu usiangalie. Toka nje.
Mzee mwenyewe yupo?
Karibu Mr. Norman yupo ndani hapa.
Ah, sawa sawa. Ah, sawa, sawa sana. Mwingine. Kwamba mzee yupo ndani.
Yupo mheshimiwa yupo ndani.
Ah, jamaa yangu bana huyo. Eh?
Basi wewe muone huko, mimi nipo kwa hapa nyuma kidogo.
Haya pamoja. Sawa sawa.
Karibu.
Ah, Mr. Norman.
Ah, Mr. Kidima.
Mambo vipi?
Najua umepotea bwana.
Ah, potea wapi bana?
Karibu sana.
Asante sana.
Mambo nasema.
Asante kwema.
Vipi ofisini?
Asante safi.
Kama kawaida.
Ah, kama kawaida.
Naona leo weekend umeamua kutoka kidogo.
Bana, unajua tena wakati mwingine masuala ya weekend lazima refresh mind, umechoka na mishemishe ya huko na kule.
Ndio ndio. Sawa sawa. Ndio.
Kwa hiyo ndio fursa yenyewe hii sasa ya kutumia.
Sawa sawa. Karibu sana.
Asante sana. Hivi swala la kuoa vipi? Maana umekaa na mwanamke kwa muda mrefu.
Jambo usilolijua ni sawa na usiku wa giza. Hivi unamjua Aneti vizuri?
Bwana, mbona ni mwanamke mzuri? Kwa mambo mengine kwa kweli sijui, lakini kwa swala la ucheshi na muonekano kwa kweli umepata mwanamke bwana.
Hivi una habari jana katika pochi yake nimekutana na vitu vya ajabu ajabu, mizizi sio mizizi, vitu vingine vimevimba kama kichwa cha mtoto wa miezi 4, yani kitu kikubwa, yani havieleweki.
Acha utani bwana. Yaani Aneti wewe unayemfahamu? Masuala ya matunguli si na nini na nini. Ah.
Kidima, hata mimi ni swali linishangaza sana na sikuamini kama Aneti leo anaweza akanitumia mimi katika madawa. Na mpaka sasa nimeamua kumfukuza.
Kwa hiyo kwa sasa hivi hayupo, uko mwenyewe tu.
Kwa sasa nipo mwenyewe. Na ndugu yangu sifikiri tena kuwa na mwanamke hapana. Yaani itanichukua muda mrefu sana. Zamaradi. Hem, leta nini? Leta kinywaji. Oh, ndugu yangu. Kwa swala la wanawake sasa yani la limenitoka kabisa yani.
Ah, sisi. Okay. Shukrani.
Karibu.
Nashukuru sana. Nashukuru sana. Unasema uko peke yako wakati una malaika humo ndani.
Ndugu yangu. Yaani yule mwanamke wa mjini tu nimemkuta na tunguli. Eh? Sasa huyu wa kijijini usimwona anapendeza pendeza kwa kwamba ni mwanamke safi. Huyu wa kijijini si nitamkuta na funguli huyu. Acha mambo yako. Yaani mimi sasa hivi mimi sioi. Na kama nataka kuwa pia linabidi nifanye vitu ambavyo najua kabisa kwamba hivi vitu vitanihakikishia kwamba huyu mwanamke ni mwai kwa sahihi. Lakini hivi kukurupuka tu kutongoza wao, kutongoza wanachukua tu, ila tatizo ni kwamba wajui kiundani, wana matatizo hao, sio wanapendeza tu ndugu yangu. Yaani huyu na mpango naye ila sio sasa hivi. Sawa, na mpango naye ila sio sasa hivi.
Acha utani bwana. Wewe namna gani? Wewe mtoto mzuri yuko hapa ndani, unahangaika hangaika kuhusiana na mke. Mke si ndio huyu? Ah, mtoto ameletea na juice kabisa hii hapa nayo. Alafu unahangaika nini bwana? Mtoto si ndio huyu? Ah, wewe namna gani bwana? Mtoto ndo huyu, mtoto mbichi ndo huyu wa kuoa.
Yaani tatizo langu wewe jamaa wangu kitu kimoja, sawa? Yaani wewe ukishaona tu mwanamke mzuri akili inakuruka hadi macho yanatoka, yaani utafikiri mananasi. Sikiliza ndugu yangu. Hawa nishakwambia sio wanawake wa kuoa. Mtu kutoka kijijini, huyu wa mjini tu huyu mnachonifanyia huyu. Wewe huyo wa kijijini mimi naanzia wapi ndugu yangu? Naanzia wapi? Ongea swala jingine. Ila swala la mwanamke si mimi kuoa. Ah, ndugu yangu hapana. Haitawezekana.
Pangisha basi mimi nikae hapa. Ngoja nipige na juisi yake kidogo basi. Yaani una mtoto mlaini, eh? Unashindwa kulitumia ile tunda. Ah, acha utani bwana.
Tutaenda kwenye kikao.
Ili kwanza ili nataka lieleweke vizuri bwana.
Wewe ndugu yangu mimi nakujua, wewe tuende kwenye kikao bwana saizi.
Vipi?
Haya mambo ya wanawake mwachana nayo.
Maswala ya kikao nini leo weekend bwana. Hebu nihakikishie kwanza basi usalama wa hili swala kwanza linakaaje? Kama umeshindwa basi nikabidhi mimi.
Tutaongea leo. Ah, wewe ah. Wewe. Wewe, sinakuita unalala mpaka saizi. Wewe zamani. Unalala mbona mapema hivi unalala? Wewe. Biaya inapishana pishana. Chakula vipi? Wewe chakula vipi? Au ndo hamna kitu? Unaenda wapi sasa?
Ah, sa fresh baba. Haina noma, fresh.
Ah, Bwana James.
Ah, niambie.
Safi.
Ah, kwema?
Ah, Bwana James.
Bwana, za hapa bwana.
Safi bwana.
Bwana semaje?
Ah, safi bwana. Karibu Bwana James bwana.
Eh, bwana asante. Sasa
Eh.
Mr. Kome.
Naam.
Eh, bwana long time sana ndugu yangu.
Ah, karibu brother yako yupo ndani.
Vipi maisha yanasemaje?
Safi bwana.
Ah, bwana Ndugu yangu, sasa naona kidogo sasa hivi umenenepa nenepa bwana.
Ah, siku nyingi ujue. Maisha sio mabaya bwana.
Ah, bwana.
Karibu bwana.
Asante sana sasa.
Ah, muda ujue.
Unajua mimi kaa yangu yote nikajua sidhani kama atawakuta.
Eh. Sasa Bwana James.
Ndugu yangu. Sasa ni kitambo sana.
Ah, karibu sana.
Naona kidogo hata rafiki yangu umenenepa nenepa, lakini kipindi kile ulikuwa kembamba. Wewe ni mcheki mshikaji ndani.
Ah, hamna noma brother, mimi nipo kwa hapo hivi.
Tutazungumza si bado uko hapa?
Poa poa.
Tutawasiliana si.
Mwanza Mwanza hiyo lakini nini Rastamani.
Ah, si.
Jamani, nataka kwenda Mwanza.
Rafiki yangu. Kutafuta kwamba kama umejificha kwenye kona.
James. Karibu.
Niambie ndugu yangu.
Mambo vipi?
Fresh. Niambie ndugu yangu.
Karibu sana. Karibu.
Asante sana.
Ah, pole na safari.
Asante sana.
Ndio.
Ase. Naona ulizidi kuwa kwenye maboresho eh. Naona kitu kimeng'aa sasa.
Ah, hapana, no man.
Aisee.
Mambo madogo sana.
Niambie sasa.
Unajua kipindi kile umeniacha,
Eh.
nilipata favor kidogo, kuna mzungu alikuja.
Okay.
Ya akatufanyia baadhi ya mikopo, kwa nikaifanyia vizuri, kwa kidogo mambo yangu yakabadilika ise.
Okay.
Karibu sana.
Asante sana.
Sijui kinywaji gani?
Leta maji. Leta maji.
No, James.
Leta maji bwana. Wewe unanijua wewe mwenyewe unanijua.
Zamaradi.
Tangu zamani sasa mimi ni mtu wa maji bwana.
Ah? Zamaradi. Leta maji. Yes, James. Karibu sana ise.
Bwana asante sana.
Ah, sikutegemea kama ungefika mapema kiasi hiki.
Unajua nimepanda basi la saa 12 kabisa ndio maana nimeona muda huu.
Karibu.
Asante, nashukuru.
Karibu sana.
Asante sana.
Okay, kaendelea na shughuli zako.
Mr. Norman. Huyu ni shemeji?
Hapana, ila ndilo jambo hasa ambalo nimekuitia. Kwa hiyo kwa sasa pumzika, ila kesho nitakuagiza nini cha kufanya. Karibu sana.
Okay, asante ndugu yangu, asante sana.
Ngoja nikuchekie sasa chumba huko ndani, au sio?
Da, nashukuru sana ndugu yangu.
Bwana James, mzee wa kazi.
Sio kazi.
Mwanaume, au sio? Karibu mjengoni.
I say.
Poa poa.
Jamaa anaonekana maisha mazuri. Ngoja na mimi nipige hela sasa. Sikaniita. Nipige hela. Naonekana dili kubwa sana.
James, nimekuita hapa kwa jambo moja tu.
Yes.
Sawa?
Yes.
Tena na naomba unisaidie kwa sababu wewe ni rafiki yangu wa muda mrefu. Pia tumekuwa kama ndugu sasa hivi.
Yaani sijui nionyeshe furaha, yaani kiasi gani kwamba utambue kwamba nimefurahi na hili jambo unataka kuniambia, kwa sababu tangu tumeanza kufahamiana mimi na wewe sijawahi kuona kwamba ukanipa yani kitu ambacho kinakuwa kieleweki. Na imani mimi napiga hela sasa.
Pesa sio shida. Sawa? Kimsingi ni kwamba nataka nikupe kazi. Sawa? Naamini wewe ni mzoefu. Umeshafanya sana kazi nyingi, tumefanya pamoja. Sawa? Huyu binti naishi naye ndani, huyu Zamaradi unayemuona huyu. Kuna jambo nataka nilifanye katika maisha yake, lakini bado simwamini. Sawa? Simwamini. Sasa nikaona bora nikuite wewe ili nijaribu kufanya mambo kadha wa kadha ili nione kwamba ni mwanamke kweli anayestahili kuwa na mimi au basi naye ana shida zake tu. Sawa? Kaka, naomba nisaidie kitu kimoja. Sawa? Nilikuwa naomba unitongoze.
Yaani mimi nimtongoze Zamaradi.
Ndio.
Yaani mimi natoka mjini na kuja hapa, kazi iliyonileta mimi kuja kutongoza watu.
Kwani James, shida yako kubwa hasa ni pesa au ni kazi?
Mimi nachoangalia ni pesa. Sawa. Nachoangalia ni pesa.
Lakini pesa huwezi kuipata bila kazi. Na mimi ndio kazi nataka nikupe. Wewe rafiki yangu sana. Sawa, ili jambo dogo sana, yaani haiwezekani ukaniangusha. Wewe unafikiri mimi kutoa Mwanza mpaka kuja hapa ni bahati mbaya? Najua kwamba wewe ni mwanaume. Najua kwamba wewe uko fiti. Sawa? Kwa hiyo ninachotaka mimi ni kwamba tengeneza mazingira yote kwamba na yeye aamini kwamba mnapendana kweli, ili mimi nijue ni wana namna gani. Sawa? Yaani tumia tricks zote. Sawa James? Yaani tumia tricks zote. Yaani hakikisha kwamba unamteka akili, anakuwa mikononi mwako mnamng'ang'ania hivi.
No man. Najua umenipa kazi ngumu sana. Inahitaji akili, inahitaji muda. Lakini mimi ni mwanaume. Mwanaume wa shoka.
Na mimi nilijua James, wewe ni jembe langu. Sawa?
Yaani nitafanya vile unavyotaka wewe.
Wewe nisaidie kwa hilo. Sikiliza, yaani mimi katika mambo yote niliyobakiza ni mke tu, mke peke yake.
Yes.
Sasa siwezi kumkubalia haraka haraka nikamchukua haraka haraka kwa sababu aliyenifanyia timbwili ya neti. Ala la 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 la, rafiki yangu, wanawake shida. Unajua shida?
I say.
Mwanamke Madawa, anatumia madawa.
Yaani pamoja wewe na pesa zako zote lakini kitu kidogo mwanamke tunakuja kusaidia.
Mimi shida yangu mwanamke, sina shida yoyote zaidi ya hilo.
Ah, aise, kweli kweli kweli. Mungu akupi vyote.
Ah, Mungu hawezi kupa vyote.
Lakini
Lakini kwa hili ndugu yangu, kwa hili la sasa hivi. Yaani tumia akili zako. Mimi nipo tayari kukupa hata baadhi ya pesa ukaanzia kufanya hata gari ukitaka nakupa.
Ah, usijali. Kifua mtoto cha kulalia kipo hichi hapa.
Jaribu kutumia system fulani, yani hakikisha unamteka. Sawa eh? Unamteka, unamng'ang'ania, yani una
Unajua kwa jinsi unavyoniambia ndio jinsi unavyonihadithia kama vile niko naye kabisa.
Sasa jitahidi baba. Sawa eh? Sio
Wewe hamna.
sawa, jitahidi. Sawa ndugu yangu.
Okay, usijali, usijali.
Niko chini ya miguu yako, jitahidi.
Okay. Ah, usijali ndugu yangu wewe.
Sawa eh? Poa. Basi acha nifike ofisini kidogo.
Hapa tena. Okay, poa poa.
Sawa eh?
Ngoja mimi nisinzie kidogo hapa nione cheki cheki hata movie kule.
Hamna noma. Poa, baadaye.
Okay. Ni mapenzi. Yanamsumbua mtu mwenye mapesa yake, mapenzi.
Weko. Vipi?
Sasa humu ndani kuna majambazi humu.
Yaani wewe majambazi usiwaone getini uje uwaone humu ndani. Alafu unaangalia kwenye viti, kwenye glasi, watakaa humo au umewaweka?
Zamaradi. Mimi sio kana kwamba kukaa pale getini basi ndio siwezi kufanya kazi zingine. Mimi na elimu zangu bwana.
Ni mgani mwenzetu?
Ewa. Hapo sawa. Kwanza mimi elimu yangu, cha kwanza mimi na elimu ya elimu na leseni ya mapishi, cha pili na mimi mambo ya udereva mimi fundi. Alafu cha pili mimi ni mlinzi mmoja maarufu sana. Kwanza ni elimu yangu ni form 4. Wewe umetoka kijijini juzi tu ndugu yangu. Sasa ngoja nikwambie, leo nimekuja na mchongo au si? Kuanzia sasa hivi, yani mimi nimepata bonge la kazi, huwezi amini. Yani sasa hivi nitakuwa ofisini nitapiga ninabaki na manyumba yenu mnafanya fanya tu usafi. Mimi nikija hapa titi. Hapa tunaajiri mlinzi mwingine, alafu kibaya zaidi nakuja kupanga hapa hapa ndani. Ndio utaniona sasa mimi King Comedy, Comedian TZ.
Unajishaua shaua tu hapo. Hivi unajua bosi wako yuko ndani?
Oh, Zamaradi. Naona unaandaa matunda.
Eh.
Ah, I see. Unajua? Hizi tunda zinaonekana. Unajua Zamaradi? Jinsi unavyokuangalia hivi. Hata hili tunda nahisi ni chachu.
Mbona unaendelea kula sasa?
Tuachane na hayo. Yaani kwamba ni hivi. Unajua kwanza cha kwanza nikikuangalia. Mtoto tunang'aa bila lotion. I say, unajua jambo lote lile zuri lazima ulipe sifa.
Asante.
Na wewe ni mwanamke mzuri kama mrembo aliyetoroka peponi. Ah. Sasa ngoja usina hata kidogo.
Nakusikiliza.
Okay. Hivi unaonaje ujio wangu wa mimi kuja hapa jikoni kufuata jikoni, labda unahisi kwamba kitu gani kinaweza kikawa kinaendelea?
Umekosa kazi za kufanya.
Hata kuja hapa pia ni kazi. Unakwenda Unakwenda wapi?
Nipishe basi.
Zamani. Juice. Sasa zamani. Sasa nashukuru kwa kuchukua juisi yangu. Ni hivi, zamani nataka kuna kitu mimi nataka nitengeneze mimi na wewe. Sawa, nataka tutengeneze maisha. Sasa tofauti unavyoangalia hivi, sawa? Lakini mimi na maisha mazuri tofauti hata na haya. Kwa mimi na wewe nataka tuwe pamoja, Tutengeneze familia. Simona. Mimi ndio maana nakwambia nimetembea katika sehemu ambazo nimetembea. Utakuta mwanamke nikimwona na shape basi jicho hana. Si unajua kule kwetu sisi wanawake wengi sana washacheza cheza ngumi, utakuta demu ana jicho mara nini. Sasa mimi kitu ambacho nataka nikifanye kikubwa kutoka kwako, nataka uwe mwenzangu.
Kingine.
Sio kingine. Sema vingine. Sasa mimi ambacho kikubwa kabisa nachotaka nikifanye, kwanza nataka nikishakuchukua, nikishakupeleka kule kwetu. Sasa kitu ambacho nataka nifanye ni kufungulia biashara wewe.
Kingine.
Kingine ni kwamba unajua mimi katika Mwenyezi Mungu matunda aliyenishushia tofauti na epo, tunda lenyewe ni wewe. Ndio maana yani nikilala tu huwa naota mtunda. Huo mtunda unatoa matunda. Hayo matunda ni wewe, afu nakuita tunda. Wewe ni msichana mzuri sana, yani mzuri sana. Hebu ngoja kwanza nisogee sogee kwa sababu nahisi maneno yangu hayakuingii vizuri. Hivi tangu nimeanza kuongea kote hujanikubalia tu. Eh?
Una kingine?
Unajua vingine unaweza ukanikumbusha kwa sababu unajua katika maneno ukiwa unaongea ukimwona mwenzako kaishiwa maneno unamkubalia. Sababu nimeongea sana kama rohoni nimekuweka mpaka unavuja. Unataka kubadilisha maisha. Unataka kuwa una maisha gani? Unabadilisha pamba, si unaona hizi hereni nini unabadilika.
Kingine.
Kingine, hebu ngoja kwanza. Unajua ni hivi. Sasa kwani si wewe ulifanye tu unikubalie?
Kingine.
Kingine. Kunywa basi juice kingine.
Kingine.
Sasa kweli kila jini na mbuyu wake.
Kingine.
Kingine. Kila jini na mbuyu wake.
Nashukuru kwa juisi.
Nionje hata kidogo. Sawa yote lakini sasa katika yote sahau. Lakini usahau jibu langu mama.
Kome. Njoo.
Nimetoka nje.
Chukua juisi.
Wow. Zamalaki, Zamaladi. Mtoto wa bosi. Tatizo binadamu kama hawa ni wachache. Wangepatikana wawili kwenye nyumba hii, nadhani mimi ningenenepa, mambo yangu yote yangekuwa safi. Sexy. Ah, subiri hapa hapa, usiondoke. Bwana.
Kwani una njaa?
Ah.
Kama upo wewe lete tu mimi nipige. Mimi sinaga wasiwasi. Wewe lete ni upige nitulie.
Nitakuletea.
Ah, hamna shida. Nakusubiri. Jamani. Ingekuwa libonge, yani ingekuwa lijitu hilo likubwa. Ai. Sio mbaya.
Norman. Unajua yani kazi ulionipa, sawa? Yaani nimejitahidi sana lakini naona nimeshindwa. Unajua Norman, usichukulie tu rahisi rahisi kwamba ukahisi labda kwamba yani nafika tu na kuchukua. Unajua katika wanawake wote sasa mimi nimeshindwa. Mwenyewe sielewi ni kwa nini, lakini nimejaribu kutumia akili yangu mpaka ziada, lakini nimeshindwa kabisa. Yaani nimenyanyua mikono juu.
Hongera kwa kujaribu. Hongera pia kwa kushinda. Nitajaribu kufanya kitu kingine. Nadhani wewe ndo kazi ambayo nilikupa ndo hiyo tu. Kwa kama imeisha, basi unaweza ukaondoka kuendelea na majukumu yako.
Unajua mimi nashukuru, lakini kama unatafuta mwanamke wa kumuoa, wallahi nakwambia Zamaradi ndio mwanamke wa kumuoa. Okay, ngoja mimi nijiandae kwa ajili ya kuondoka. Nadhani tutaonana tena kwa mara nyingine. Sasa kama nilivyokuambia, kama unataka kutafuta mwanamke kumuoa, Zamaradi ndio mwanamke. Sasa mimi ngoja nifanye safari sasa hivi, au sio?
Musa.
Ah, bosi.
Mambo vipi?
Ah, freshi.
Kwema?
Poa.
Unaendelea na majukumu.
Ah, si unajua yeye anaenda vizuri bosi.
Sawa sawa. Sasa Musa, najua kuna jambo moja hivi nataka ujaribu kunishauri.
Ndio bosi.
Sawa?
Okay, jambo gani hilo bosi? La kikazi?
Achana na habari ya kazi. Sawa, ili jambo liko official kidogo, sawa? Kuna binti mmoja naishi naye pale nyumbani. Na huyu binti kidogo alikuja alikuwa na matatizo kidogo, nikamsaidia, lakini kuna mambo ambayo yametokea pale nyumbani naye kayashuhudia baadhi ya mambo, lakini yani kimsingi ni kwamba yani mimi nimempenda sana yule binti.
Mm. Ah, yule binti yule nilisikia sikia tu kwa.
Kuna binti ambaye alikuwa naishi naye anaitwa Zamaradi.
Ah, zamani. Sawa.
Sasa namna sasa ya kumkubalia kwamba niishi naye naona kama inakuwa ngumu sana, kwa sababu najua kitendo alichonifanyia Aneti kwa kweli ile amani kwamba niwe na mwanamke mwingine ikawa imetoweka kwa kiasi kikubwa. Kwa sasa nilikuwa nataka unishauri kitu kimoja. Hivi ukitaka kumjua mwanamke kama anakupenda, yani unatakiwa ufanye nini? Yani kitu gani ambacho unaweza ukamfanyia labda akajua kwamba huyu mtu anampenda?
Ah, viko vingi tu. Viko vingi bosi.
Sasa nimekuja kwako mtaalamu. Kama nimekuja kwako mtaalamu.
Ah, bosi.
Nipe mambo sasa.
La kwanza inatakiwa umpime kama anapenda pesa au la, kwa sababu wanawake wengine wapo kwa ajili ya pesa, wanasema after money, wale wajanja wa mjini. La pili, inatakiwa uangalie kiini cha kwao. Je, katika maisha yake ya makuzi yake, yani maisha yake kwa ujumla yakoje? Hilo la kwanza, hilo la pili. Na la tatu na la mwisho, wewe inatakiwa uwe makini.
Mwanzo umezungumza mambo mazuri sana. Lakini nilikuwa nafikiria kitu kimoja. Hivi unajua swala la kwanza na mahusiano tu mtu ghafla hujui katoka wapi, ana maisha gani, nalo ni gumu kidogo. Sawa? Kwa nilikuwa naona kuna vitu ambavyo nataka kuvifanya. Mambo kama mawili au matatu. Akipita katika haya mambo yote nataka kuyafanya, basi naamini yule atakuwa mwanamke bora kabisa ambaye nataka kumuoa. Sawa? Lakini naomba ofisini usijue, lakini sawa, ya mambo tunazungumza.
Nimekuelewa bosi. Unajua hiyo ni kawaida tu. Na hii mimi nakwambia itakuwa ni siri. Ila kikubwa zaidi inatakiwa uwe makini. Kwa sababu wanawake wa siku hizi bwana, nadhani wana changamoto nyingi. Kwa hiyo ukiwa makini mambo mengi yataenda vizuri. Sawa bosi.
Sawa Musa, nimekuelewa vizuri. Ngoja nikaendelee na majukumu mengine ya kazi.
Hilo jambo lako nalifanyia kazi. Ila yaani lazima nifanye vitu ambavyo najua kabisa yani utapenda. Ngoja.
Haina shida bosi. Haya ni mambo ya kawaida tu. Ngoja niendelee na kazi ulionipa bwana. Haya haya.
Karibu.
Asante. Nilikuwa namuuliza Mr. Norman, sijui yupo.
Mr. Norman yupo ofisini kwake, nenda tukagonge pale utamkuta.
Asante.
Haya.
Musa, vipi kuhusiana na Ikungi? Maana uliniambia kuna vitu ambavyo tukiwa tuongeze. Kwa mfano vitabu sio vitu vya kupeleka sana kule kutokana na kwamba kuna walemavu wengi ambao wapo katika mashule pia wanahitaji vifaa vya kisasa kwa ajili ya kujiendesha kielimu.
Ndiyo bosi. Kule Ikungi kuna changamoto kama hizo unazosema, lakini hasa zaidi kwa habari ya vifaa vya walemavu. Walemavu kuna ile machela yao, alafu na tukija kwa hao vipofu kuna ile fimbo ya kuongozea na vile vitabu vyao vya kusomea. Maana wale na vitabu vyao vile vya kupapasa. Kwa vile tukipeleka itawasaidia kwa kiasi kikubwa. Hizo ndio changamoto ambazo tunazo kabisa.
Sana kwa utendaji wako kazi Musa. Na pamoja jali sana watu wote ambao wana elimu mbalimbali wanapambana na maeneo mbalimbali.
Poleni na kazi.
Asante.
Haya bosi, ngoja nikaendelee na majukumu maana naona nimepata ugeni. Ugeni.
Musa,
Haya bosi.
karibu Zamaradi. Naona leo umeamua kuja kunitembelea, umeshakaa kukaa na Kome.
Asante. Si unajua Kome anachosha. Nikaona bora nije huku kidogo nipige story na wewe.
Ah, ni kweli Zamaradi. Ila mimi namshukuru Mungu sana kwa sababu toka umekuja mule ndani kuna mambo mengi sana yamebadilika. Yaani kiujumla kwamba umebadilisha maisha yangu kwa kiasi kikubwa sana. Yaani unajua watu wengi wanafikiri kwamba mapenzi labda ni pesa, anaweza kukufanya ukaishi na furaha au kuwa na vitu vya thamani, lakini sivyo. Yaani ni yule mtu tu ambaye anaweza akakufanya ukafurahi, ukajihisi wewe ni mtu katika watu. Kwa hilo mimi nakushukuru sana Zamaradi. Na pia basi tafanyaje sasa? Mungu ndo kashaniletea, kashanishushia malkia. Eh?
Asante. Ujue hata mimi sio siri, namshukuru sana Mungu kwa sababu amenipa mwanaume wa ndoto zangu. Nilikuwa napenda sana kuwa na mwanaume yani wa jinsi ulivyo. Namshukuru sana Mungu kwa hilo. Ni mwelewa, mpole, mkarimu. Yaani sina cha kusema. Nakupenda sana Noma.
Nashukuru sana Zamaradi kusikia hivyo. Lakini kuna kitu ambacho nilikuwa nataka nikupatie kama zawadi. Kesho jioni kuna kitu nataka kufanya.
Inaweza ikakushtua au kisikushtua. Baada ya hicho kitu nitakupatia zawadi nzuri sana. Naamini utaipenda. Hata usio na haraka. Unajua mambo mazuri hayataki haraka.
Bwana, mimi niambie sasa hivi.
Nakwambia hivi, mambo mazuri hayataki haraka.
Basi niambie kidogo.
Nikwambie kidogo.
Nakupenda pia.
Na twende basi tukazunguke kidogo hata mjini huko, sawa? Kome.
Naam.
Nadhani kuna mabadiliko ambayo nayaona siku hadi siku. Kwa sasa Zamaradi ni mama mwenye nyumba. Kwa hiyo ule utani wa hapa na pale, sijui kafanya nini, imeenda wapi, naomba ufe. Sawa? Kaa getini, fanya kazi yako, naye atasimama katika majukumu yake. Umeelewana? Kama kuna mtu yote atakuja kuniulizia, basi mwambie niko ndani. Sawa?
Sawa bosi. Ah, hivi inakuwa kwaje hii yani? Mtu kaja juzi tu kawa mama mwenye nyumba. Mimi niliyokaa muda mrefu hapo mbona sijawa baba mwenye nyumba? Ah. Hata menyu tu nipige, mimi nipige msosi nipige basi. Uwe. Sure.
Ah, Mr. Norman, karibu sana bwana. Ah, pole, karibu sana.
Asante Dr. Francis. Daktari yangu sio nzuri sana.
Dr. Francis, nimemleta Mr. Norman hapa sababu tulikuwa tumekaa tu sebuleni, ghafla nikaona hali yake imebadilika, nikaona labda tuje hapa ujaribu kumwangalia nini shida.
Oh, Zamaradi, da, nimekusikia. Pole sana. Pole sana Zamaradi. Ah, Mr. Norman, hivi unajisikiaje?
Nilikuwa nikaa sebuleni mara ghafla kifua nikaona kinabana, bana. Kwa bora tuje tukuone. Ila sio issue kubwa sana, sema wasiwasi tu wa Zamaradi na lakini kuna basi nimsikilize tu. Nije tuje tuone tupime kwamba kichwani kuna nini. Zamaradi, kuna mambo ya kiofisi kidogo yameingiliana hapa. Chukua simu yangu mtafute Mr. Kidima, mwambie asimamie ofisi, alafu Mimi nitakukuta hapo nje. Ngoja nimalizane na dokta hapa, chukue vipimo kidogo.
Kwani kusubiri
Nisubiri nje.
Naona hali yake imekuwa mbaya kidogo.
Dokta, ina maana amezidiwa? Tatizo nini? Eh?
Ni kwamba amepungukiwa na maji mwilini, kwa hiyo nitamuongezea drip mbili. Nafikiri atakuwa okay. Zamaradi, usihofu sana, ni mambo ya kawaida. Kwa hiyo nitamwekea drip alafu atapata hali nzuri kesho, basi tutamtoa. Usihofu, ni jambo la kawaida kabisa.
Sawa dokta. Naomba umsaidie. Naomba basi ufanye hivyo ili hali yake irudi sawa.
Zamaradi, usijali kuhusu hilo, hizi ndio kazi zetu in fact. Kwa hiyo usijali, atakuwa vizuri tu. Akipata drip mbili kama nilivyokuambia, hakuna shida, usijali. Punguza kabisa pressure yote.
Doctor, please give me.
Dr. Francis, there is a patient who is not well. I couldn't find a pulse on him, and his temperature is not there. You must come now to see.
Oh, I'm very sorry. I'll come to see him right now. Oh, very sorry, my dear. Let me close the book and come right now.
Oh, I'm sorry. This patient has passed away, so we don't have to do anything. So I have to write something and go back to the office. Right? Oh, I'm very sad. The relatives will be very much sad about this situation, but no way out. So I have to write down, go to the office and tell the relative. This is what has happened now.
This is not good news. While you're in the office, I will cover him and I will take him outside. I am so sorry this has happened. Let the family know. Yes.
Ha. Huyu jamaa kaomba afunike shuka au ndo kashaenda tayari. Umsinamishe chumba.
Norman. Dokta, mume wangu.
Pole sana. Pole sana mama, jipe moyo mkuu. Pole sana. Pole sana.
Dokta, mume wangu. Dokta. Dokta, mume wangu, dokta. Dokta.
Kidogo sio nzuri sana.
Sio nzuri sana eh?
Eh.
Kitu gani kilichopungua?
Hapa kilichopungua itakuwa ni mawivi.
Mawiving.
Mm.
Oh, okay basi nitaagiza muda sio mrefu.
Ah.
Okay, wewe endelea na kazi.
Ah.
Haya.
Mambo.
Poa, karibu sana. Karibu ukae.
Asante.
Karibu mwaya.
Kwanza vizuri umekuja kuhusu na kifo cha Norman. Yaani kimewashtua watu wengi mno. Yaani hasa pale ofisini. Yaani kwanza amekufa ghafla, afu cha pili mbona amezikwa ghafla?
Asante, lakini unapoongelea masuala ya Norman, yani sio siri hata mi, yani sielewi mpaka sasa hivi ilikuwaje, lakini ndio hivyo, inabidi ukubaliane na matokeo.
Lakini kuna kitu nilikuwa nataka nikushauri. Hivi unaonaje usitafute mwanaume mwingine ambaye akakuliwaza, akakutoa hayo masononeko yako ulionayo kuliko kukaa unanung'unika? Au wewe unaonaje?
Yani sina mpango wowote wa kutafuta mwanaume mwingine. Nilimpenda sana Norman. Sana. Kwa unaponiambia nitafute mtu mwingine, yani siwezi, kwa sababu najua siwezi nikapata mwanaume mwingine atakayefanana na Norman.
Unajua unanishangaza sana. Huenda ukapata mwanaume mwingine tofauti na Norman. Kubali ushauri wangu. Yaani tena unaweza ukapata mwanaume tena yani akawa na maisha mazuri kuliko hata yule uliyekuwa naye. Yaani nakushauri tu rafiki yangu, kuwa na mwanaume mwingine. Maisha ya sasa hivi bila kuwa na mwanaume haendi kabisa. Yaani mimi unaona hapa na vitega uchumi vingine ambavyo vinanisaidia. Haya mwenzangu, wewe umefiwa, tafuta mwanaume mwingine.
Wala siwezi kukubaliana na wewe. Siwezi. Kwa sababu najua nitapata mwanaume mwingine lakini atanisumbua. Alafu kitu kingine ukae ukijua mi Norman sikumpendea, labda sikumpendea mali. Nilimpenda kutoka moyoni. Kwa hiyo siwezi kukurupuka tu eti from nowhere mara hii mtu tena anione, yani siwezi. Yani naona kama bado yupo, bado siamini. Kwa hiyo yani siwezi.
Haya, kama umekataa ushauri wangu, ila ipo siku utakumbuka huu ushauri nilokupa. Haya, karibu. Mimi nipo tu hapa, nimekuja kukagua hii biashara, muda si mrefu narudi nyumbani.
Haya bwana, ngoja mimi nikuache. Nipita tu hapa kuona mara moja. Nimepita nikasema nisikupite hivi hivi.
Haya, karibu.
Haya, asante.
Vipi, mbona umepoa hivi? Sio kawaida yako kuwa katika hali ya namna hii.
Unajua mimi mpaka sasa hivi siamini kama Norman amekufa. Yaani bado siamini.
Unajua swala la kufa ni swala ambalo anapanga Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo wewe lichukulie kama jinsi lilivyo. Ni Mungu ameamua kumchukua. Kwa hiyo hatuna namna. Hatuna namna kwa kweli ya kufanya.
Ujue naumia. Yaani naumia sana. Yaani mpaka sasa hivi sitaki kuamini kama kweli Norman amekufa. Naumia, najisikia uchungu.
Najua unaumia sana. Lakini haya yameshatokea, hatuwezi kuyageuza wala kufanya muujiza wa namna yoyote ile. Lakini ipo siku Mungu atajibu.
Nashukuru shemeji yako kwa kunitia moyo. Lakini nashindwa kujizuia kwa sababu ni kitu ambacho nimeshindwa kabisa kukitoa kichwani mwangu.
Pole sana, lakini Mungu yupo. Vuta subira. Haya yote tumwachie Mwenyezi Mungu. Yeye ndio mweza na yeye ndio anajua kila kitu. Kwa hiyo wala hutakiwi kusikitika wala kulia sana. Sawa sawa.
Nashukuru shemeji. Asante.
Hello, welcome.
I think this patient is ready to be discharged.
Oh. Oh, very good. I say karibu bwana.
Asante.
Vipi, unajisikiaje?
Najisikia vizuri.
Naona umechangamka. Karibu hapo bwana.
Asante.
Okay, no, he is all right, eh? Thank you so much. Maybe he can go back. No problem. Yeah, very
Very good to hear. I will.
Bwana, mimi nimefurahi kuona kwamba umepata nafuu na leo tunakuruhusu hapa. Nenda nyumbani kapumzike, zingatia ushauri wa daktari. Hali yako ilikuwa mbaya sana kwa kweli na umeugua kipindi kirefu, usikate tamaa. Unajua ugonjwa huu wa HIV ni ugonjwa tu kama ugonjwa mwingine. Unaona mimi afya yangu ni nzuri. Unaweza nao kazidi hata afya niliyokuwa nayo mimi. Kwa hiyo nakushauri katumie dawa, fuata maelekezo ya daktari, fanya mazoezi, kula vizuri na pombe naomba uache. Maana naona mambo ya pombe wewe kidogo yamekulemea. Kwa hiyo pombe acha, basi afya yako itakuwa nzuri sana. Na hata watu wengine pia wapo ambao wameathirika sasa hivi wana afya nzuri kabisa. Kwa kufuata maelekezo. Nafikiri umenielewa sana.
Sawa dokta, nimekuelewa. Lakini kwa sababu ninavyoangalia hali yangu jinsi nilivyokuwa mpaka nimefikia hatua hii, kweli sitakunywa tena pombe. Hilo nakuahidi dokta.
Okay. Nakutakia maisha mema.
Asante dokta.
Asante sana.
Zamaradi. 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 Zamaradi.
Dr. Francis. Naam, kuna tatizo limejitokeza huku nyumbani kwa marehemu Norman. Nakuomba tafadhali sana njoo haraka sana. Sasa hivi njoo sasa hivi. Nakuomba sana uje haraka sana.
Asante sana.
Zamaradi. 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 Nini umefanyaje mama? Umefanyaje mwanangu? Mbona sikuelewi? Zamaradi. Mwanangu, umefanyaje mama? Nini tena umefanya Zamaradi jamani? Umefanyaje mwanangu? Mwanangu. Mwanangu umefanya nini mama? Umefanyaje mama? Mbona sikuelewi mimi? Zamaradi, nini tena mwanangu umefanya? Sikuelewi mama, ni nini kimekupata mwanangu? Umefanyaje? Umefanya nini Zamaradi jamani? Zamaradi mwanangu, umefanya nini mimi mama? Umenileta mjini kuja kunidhalilisha mwanangu. Umefanyaje mama? Mwanangu dokta. Mwanangu jamani.
Ndio, halo. Tumefeli. Ndio. Ndio. Oh, tumefeli. Nakuomba njoo haraka hapa Zamaradi. Njoo nyumbani kwako Zamaradi. Tumefeli vibaya sana. Nakuomba uje sasa hivi.
Mwanangu. Mwanangu mie. Umenifanyaje mwanangu mimi jamani? Mwanangu umeniumbua jamani. Umeniumbua Zamaradi mwanangu mie.
Zamaradi. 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 No, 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 no. Zamaradi, please, Zamaradi. Zamaradi. Mungu hapana man. Zamaradi, please, Zamaradi, no, no.
Zamaradi. Zamaradi. Doctor. Subiri kwanza. Dr. Francis. Mimi sio mgonjwa kama unavyofikiria.
Mr. Norman, mbona unanichanganya? Au homa imepanda kichwani ndio maana unasema uumwi? Umekuja hapa muda mwingi sana, Zamaradi ameeleza kwamba unaumwa. Hebu niambie kama unasemaje sasa?
Mpango sasa ambao nimekuja nao, nataka nitengeneze file ya my dead body.
Mr. Norman, hivi kweli uko normal wewe au una matatizo mengine ya kisaikolojia? Dead body. Mimi naona tukupime malaria, alafu tutaangalia. Nafikiri unaumwa. Sio bure.
Dr. Francis, mimi mzima, tena mzima wa afya. Sawa? Kama nilivyokupigia simu mara ya mwisho, sawa, nikwambia kwamba kuna mpango nataka tuje tuzungumze. Sawa? Nataka utengeneze file ya my dead body. Sawa? Kuna vitu ambavyo navitaka kuvitengeneza.
Mr. Norman, unanichanganya. Mimi na mipaka ya kazi yangu, mimi kama daktari ambaye mwenye taaluma, nitengeneze file, just file from nowhere kwamba dead body ya Mr. Norman. Mimi sikuelewi kabisa. Ni kunatishia kazi yangu au umetuma uje unipeleleze bwana? Unataka kuniharibia kazi, kitu ambacho hakiwezekani kabisa.
Dr. Francis, kumbuka hata hii kazi unaifanya sasa hivi, babangu mimi ndiye aliyekufanyia mpango. Sawa? Mpaka sasa hivi unafanya kazi kwa mgongo wa babangu mimi. Sasa leo ukishindwa kumsaidia mwanae, au jisikia aibu? Yaani sio kwamba mimi unatengeneza safari kwamba nimekufa, eh? Mimi tunacheza mchezo, nimeshakwambia. Ni yaani inanihusu mimi na Zamaradi pekee yetu, sawa? Kwamba mchezo tunacheza, tunatengeneza faili kwamba tunaona kwamba nimekufa, baadaye nataka nijue mwanamke atafanya nini juu ya mali zangu mimi. Sawa? Sio kwamba nitakuwa nimekufa nimetoweka, no. Just jaribu, nionee huruma, hujui nimeteseka kwa mangapi. Dr. Francis.
Norman, kwa kweli leo umekuja vibaya ofisini kwangu. Sikutegemea ugeni wa namna hii. Uje mimi unijaribu, upange mpango ambao hauna manufaa katika kazi yangu mimi. Unataka kuniharibia, sio? Mapenzi ndio yanakufanya unafanya vitu vya ajabu namna hiyo. Kama vile kwani usingefanya katika mpango mwingine huko mtaani. Sio kuja kuingizia ofisini kwangu mimi. Unataka kuniharibia kazi, mimi mtu ambaye professional, wananielewa watu wote, nimetibu hadi mawaziri mimi. Kwa unataka kunidhalilisha kwa mambo ya ajabu ajabu kama haya. Sipo tayari, nimekwambia hata kama nimetafutiwa kazi na mzee wako. Kama ni fadhila hiyo basi nipe kwa namna nyingine, sio kunijaribu namna hiyo. Naomba utoke ofisini kwangu. Siwezi kukubali mpango huu.
Dr. Francis. Hivi unajua inaniumiza kiasi gani? Nimemkuta Aneti ananiwekea madawa mimi. Yupo na madawa mengine mikakaa, mengine makubwa makubwa, yani kwamba ni mtu ambaye mpaka sasa nashindwa kuelewa nifanye nini. Huyu binti sio kwamba nimezania mahusiano rasmi. Sawa? Nachotaka nicheze mchezo. Nataka nicheze mimi na wewe tucheze mchezo kwamba mimi nionekane nimekufa. Basi that's all. Wewe andika faili tu, onesha kwamba nimefariki basi. Mambo mengine mimi Doctor, please. I beg you, doctor, please.
Mr. Norman, mapenzi tu yanakufanya unatumia njia ndefu sana kutaka kujua kama unapendwa au la. Kama ndivyo una mpango huo, nitakusaidia. Lakini nakuonya, ole wako kama umetumwa kuja kunitega, ama zako ama zangu. Na hivyo nafanya kwa sababu namheshimu mzee wako. Ni kweli mimi sasa hivi ni daktari mkuu katika hospitali hii hapa. Napata mafao, napata maisha mazuri kwa sababu ya baba yako wewe. Na nitaenda kumuuliza mzee wako kutumia, nijue kwamba kuna njia gani nyingine ambayo wewe unataka kuifanya bila yeye kujua kama upo katika mambo ya mapenzi sasa hivi na unaishi vipi sasa hivi. Huenda hata kama una mpango mwingine nitaujua kupitia kwa mzee. Leo nitakuwa na maongezi naye. Sitamwambia moja kwa moja, lakini nitataka kujua kinachoendelea. Ila take care, nitakusaidia.
Sikujua kama angetokea. Mama, naomba unisamehe sana.
Norman, huu ni ujinga kabisa huu.
Mapenzi?
Yaani unaua mtu kisa mapenzi. Dokta, umeshiriki kumuua Zamaradi kwa mambo ya kipumbavu.
Ndugu zangu, naombeni mnisamehe sana. Kwa kweli hili jambo mimi mwenyewe nalifahamu, sio kwamba nimefanya kwa sababu ya upuuzi au sijui taaluma yangu. Ila tu mama, kulingana na mahusiano makubwa ya Norman nilionayo mimi na baba yake, alinishawishi nitetee mapenzi yake. Kama mnavyojua mapenzi jamani, mapenzi kama mtu asipoweza kuyahandle vizuri yanaweza kuleta shida kubwa sana. Nilijua nasaidia, sio kwamba namuua Zamaradi. Siwezi kumuua Zamaradi mimi. Naombeni mniwie radhi sana, na kwamba siku nyingine tujifunze. Unaweza kusema ufanye kitu kuokoa jambo hili, kumbe ukasababisha kifo cha mtu mwingine. Kwa hiyo sisi tulipanga na Norman. Alikuja alinibembeleza sana. Baba yake ni mtu wa karibu sana. Ni yule tajiri maarufu na aliyenisomesha mimi na kunipatia kazi. Kwa hiyo ilikuwa ngumu sana kumkatalia. Naombeni mniwie radhi sana ndugu zangu. Mimi sikufanya kwamba Zamaradi afe, ile kwamba kuokoa penzi la Norman na Zamaradi, kumbe nikaharibu.
Mapenzi ndugu zangu hayaendi namna hiyo. Ndio maana Norman wali kama amekufa. Lakini shemeji, nimekuja kwako kwa ajili ya neno moja tu. Unajua kuna namna kama sielewielewi kama Mr. Norman kweli amefariki. Kwa jinsi ninavyomfahamu na akili yake tangu wakati akiwa bado kijana, kwa kweli huwa simuelewielewi sana. Kwa hiyo hata hapa sasa hivi inawezekana kuna mchezo fulani ambao anaucheza.
Kwa nini umewaza hivyo shemeji?
Kuna siku nilipokuja kumtembelea hapa, kuna vitu alivizungumza lakini sikumuelewa kwa kipindi hicho, lakini kwa sasa hivi kuna taswira fulani kama inaanza kuniingia kichwani sasa kwamba kuna mchezo fulani alifanya.
Mchezo? Mchezo gani? Ina maana unataka kuniambia Norman hajafa?
Kwa kweli sina uhakika. Kiuhalisia, kulingana na historia yake, siamini kama amekufa.
Sasa kama hajafa atakuwa ameenda wapi? Na kwa nini afanye hivyo?
Kama nilivyokuambia shemeji, kwa namna alivyokuwa anazungumza, inawezekana atakuwa amefanya kitu fulani, na sisi pia tunapaswa tuwaze zaidi ya hapo.
Kwa hiyo wewe ulikuwa unawaza tufanye kitu gani?
Inatakiwa tufanye kitu. Inatakiwa ufanye kitu, upretendi na wewe umekufa. Ukifanya hivyo na imani itamshtua, kwa maana Norman anakupenda sana.
Yaani mi nife? Mi nife? Yaani yote hiyo ili tujue tu Norman ananipenda, amekufa au hajafa. Sasa naona Mr. Kidima na wewe umeanza kuchanganyikiwa.
Shemeji, kwa hiyo unataka kuniona leo kama chizi? Haiwezekani. Norman mpaka dakika hii hata maiti yake hatujaiona. Lakini kwa akili yake namna tunavyomfahamu Norman hajafa na uhakika kabisa. Kwa hiyo ili tuweze kufaulu ni lazima uekti kana kwamba wewe umekufa, ndipo tutaweza kulipambanua hili swala.
Ila kidogo sasa yananiingia kichwani. Kwa sababu watu wametuonyesha kaburi tu kweli kama unavyosema. Ila sasa kuekti kama umekufa, sio jambo jepesi. Kwa sababu mama yupo, hebu ngoja tumshirikishe. Mama! Ma!
Abel mwanangu
Kuna kitu hapa, hebu njoo tujaribu kushirikishana.
Mama, tumekubaliana kwa swala la Norman, shemeji hapa ajifanye amekufa ili tuweze kujua kwamba Norman yupo au hayupo.
amekufa?
Eh?
Lazima tufanye hivyo kwa sababu hakuna namna nyingine.
Sikubaliani na maneno yenu hayo. Mbona mnaleta mambo mazito?
Hapana mama.
Mama, hebu msikize kwanza anachoongea.
Lazima tufanye hivyo kwa sababu mpaka dakika hii hatuelewi Norman yuko wapi. Namna ya kuweza kulitambua hili swala mpaka huyo ajifanye amekufa ndipo tunaweza kutambua kwamba Norman yuko wapi.
Kwa hiyo nyinyi hilo ndio mmeliona kwamba ni suluhisho?
Mama, tumeliona hilo ndio linawezekana mama.
Hapana. Mimi sikubaliani nalo hata kidogo.
Tufanye hivyo mama.
Mama,
Yaani sikubaliani, yaani siyaelewi maneno yenu mnayoongea na ndiposa nawashangaa.
hivi mama wewe umeridhika watu wamekuja tu wametuchukua kaburi la Norman hili hapa? Kweli inatuingia akilini? Mimi nakubaliana na ushauri wake.
Lazima ufikirie mara ya pili.
Hata kama.
Haiwezekani. Maiti hatujaiona, kaburi tu tunaonyeshwa pale. Sasa utaaminije kama amekufa?
Hapana wanangu, mimi siwaelewi yani.
Sasa mama, wewe
Mama, lazima ukubaliane na
Mambo haya
unaaminije?
sisi.
mazito.
Lazima ukubaliane na sisi.
Haya mambo ni mazito.
Sisi hatuamini.
Kama hamuamini, si kaburi jamani mmeenda kuonyeshwa au hamjaonyeshwa?
Sasa maiti uliiona mama?
Hata kama sijaiona maiti, lakini haya mambo ni magumu
Ah, mama.
Mama, sikiliza.
mwanangu.
Mi hata kama nilizimia, huyo alikuwepo, wewe ulikuwepo. Hivyo alishindwa kuja kusema Norman huyo hapa amekufa, angalau hata wewe uzike.
Ili mama, lazima ukubaliane na hili tunalotaka kulifanya ili tuweze kubaini yuko wapi. Haiwezekani.
Yaani hiyo haingii akilini, kaburi hili hapa.
Hapana.
Wewe si ulikuwepo?
Mimi ndo haingii akilini kabisa maneno mlioniambia.
Na mapenzi ni kumpenda mtu na kuridhika naye, lakini si kutumia mfumo mwingine wa kutengeneza mapenzi yawe kuyanogesha zaidi.
Lakini mama wewe
Kwa hiyo ndugu zangu, nawaasa sana, kama unampenda mtu mpende ili uweze kuishi naye na si kuact au kutengeneza njia zingine mbadala ili kuonyesha kwamba unampenda zaidi. Kwa mapenzi ni kutoka moyoni, ni dhamira ya kutoka ndani ya moyo.
Kama Mr. Noma. Kama alikuwa amekosa ushauri si angekuja hata niombe mimi ushauri pale getini. Mimi na elimu bana. Shasemaga toka zamani. Sasa elimu yake hii imemfikisha wapi? Yaani watu wenye hela bwana. Yaani hela ndio zimemsababisha afanye mambo kama haya. Eh? Wewe Mr. Norman wewe, yaani Mr. Norman masuala yake ya ajabu.
Katuaibisha sana.
Mr. Norman, Norman, Norman. Kudunda kabosi. Utakosesha mshahara mimi wewe. Kuja hapa. Kuja hapa kwa mzima.
basi kome.
Cheza, cheza.